Na leo tuko na story ya Rayvanny. Tunafahamu kwamba Rayvanny ni kipindi kirefu sana tangia achie ngoma, lakini sasa hivi anakuja na comeback yake. Lakini cha kushangaza zaidi ni pamoja na yeye kushare kwamba anataka afanye na msanii asiyejulikana waimbe. So Rayvanny ametangaza kuwa anatafuta msanii chipukizi mwenye kipaji ili washirikiane kwenye wimbo mpya, si ndivyo? Kupitia Instagram, mwimbaji huyo wa Pere amesema ana mdundo mizuri, lakini ameamua kwa makusudi kutokufanya kazi na msanii yeyote ambaye tayari ni maarufu. Sasa badala yake anawaomba mashabiki wake wapendekeze wasanii wanaochipukia. Hii inaonekana kama fursa kubwa kwa msanii mpya kuonesha uwezo wake. So kwenye Insta story yake Rayvanny aliposti akiandika kwamba kuna beat moja kali sana hapa, nimewaza nikaona siwezi imba na msanii yeyote anayejulikana humu, nataka madogo wapya au underground, mmoja mkali ni uwe naye. Sasa akasema pale chini, niambie msanii gani chipukizi mkali ni uwe naye. Comment ndio kitu ambacho kinafanya vitu viwe vele na kudadavua vitu vizuri, si ndivyo? So kwenye comment bwana, watu wakuacha comment kwa sababu wengine wakaja na comment zao wakisema kwamba anataka asafirie nyota. Mwingine akasema kaishiwa huyo game imemwacha. Mwingine akasema Vanny mjanja sana, kuna dogo kashaona anasumbua ndio anataka aruke naye, yani anawashia gari kwenye gia. So wengine wakiwa like wanauliza vipi msanii wake yuko wapi? Kwani msanii wake anajulikana au ni underground vipi? Si akaimbe? Vitu kama hizo. So unaweza kutuachia comment kwenye kurasa zetu za kijamii IPTV YouTube, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Tuachie comment yako kwamba ametisha au kweli Vanny anataka asafirie nyota.